Kutoka Murang'a tunakwenda katika kaunti ya Kilifi ambapo mwenyekiti wa chama cha wenye mahoteli ya kitalii kanda ya Pwani Kaskazini, Maureen Awuor, amesisitiza kuwa Kenya ni salama na kwamba tahadhari iliyotolewa na Marekani wiki hii kuwa baadhi ya miji mikuu na majumba ya kibiashara huenda yakashambuliwa na magaidi itaathiri pakubwa utalii humu nchini. Ili kupata taarifa hiyo kwa kina, tunaungana na mwandishi wetu Wanje Zomolo kutoka Kilifi.
Katika moja ya hoteli hapa katika kaunti ya Kilifi, ambapo baadhi ya washikadau wa sekta ya utalii katika eneo hili wanalalamikia hatua ya serikali ya Marekani kusema kwamba ama kutoa tahadhari dhidi ya raia wake kuzuru hapa nchini ama kujichunga zaidi wanapokuwa hapa nchini, wakisema kwamba hatua hiyo huenda ikaathiri pakubwa sekta hii ya utalii.
It wasn't a good idea for them to give this alert to their citizens, because we believe that Kenya is still safe and attacks are happening all over the world. It's not just in Kenya. It's not just Kenya that is not safe. But what we know, the government and the county governments have put in place good security, and even institutions have increased their security.
Baadhi yao wanasisitiza kwamba Kenya ni salama hadi hivi sasa na kwamba serikali ya Kenya inaendelea kuweka usalama katika kila pembe ya nchi hii ili kuhakikisha kwamba shughuli za kawaida zinaendelea kama kawaida.
County governments and national governments are now coming together to see how they can ensure that security is enhanced across our regions, even those that are far off from Nairobi. Understand how we need to improve on the Nyumba Kumi initiative, because that is where it starts off from.
Incident that happened in Nairobi, and it's a very sad incident. But the way it was managed and the way that it was taken care of shows the growth that Kenya has made in its security forces, in its stability in the country, and within its effectiveness.
Our government is now so much alert on issues of security, and the response has always been better. It has improved.
Our country is secure, our country is safe. Whatever challenges we face are challenges that we are able to deal with and are challenges that we, by the grace of God, are prepared to confront.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili la ukanda wa Pwani. Kwako studio.